Nitambue kuwepo kwa CEO mdogo kuliko wote ambaye yupo hapa. Tambueni kwamba nimezingatia uwepo wenu na itifaki nimeizingatia kwa kila mtu kwa nafasi yake.
Fursa. Naitwa Eryne Chanila David, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari St. Mary's Mazinde Juu inayopatikana Lushoto, Tanga. Mimi ni kijana wa Kitanzania mwenye hamasa na shauku kubwa ya kujifunza, kukua na kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Pia ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Eve Foundation. Mtu aweza kuuliza nini maana ya Eve Foundation? Eve Foundation ni taasisi inayojikita katika kukua na kumwezesha mwanamke, kijana na mtoto, kuwalinda, kuwainua na kuwakuza kupitia elimu, afya na uongozi. Licha ya umri wangu mdogo, nimechagua kuto kuweka mipaka katika ndoto zangu. Nimebeba maono makubwa ya kuleta mabadiliko chanya katika jamii. Leo nimepata fursa adhimu ya kushiriki nanyi na kujifunza katika Youth Business Forum iliyoandaliwa na Ufaulu Project. Kupitia jukwaa hili nimejifunza kutoka kwa viongozi, wafanyabiashara na wataalamu waliotutangulia katika maendeleo mbalimbali na sekta mbalimbali za maendeleo na ujasiriamali. Uzoefu huu umeniongezea maarifa na ujuzi kuendelea kujikita katika kuwainua watoto, wanawake na vijana. Nina shauku kubwa na hamasa ya kuwainua watoto, vijana na wanawake kwa kuwasaidia vijana kujitambua na kujiamini na kukuza vipaji vyao na kuwa viongozi wa baadaye. Kupitia maoni yangu, naamini kuwa ninaweza kuhamasisha wengine waweze kutumia uwezo wao kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika jamii. Pia mimi kama mwanafunzi na kiongozi kijana, ninaamini kuwa ninaweza kuhamasisha na kuwakuza watoto, vijana kuleta maendeleo chanya katika jamii. Pia ninaamini kuwa elimu, nidhamu na uongozi ni nyenzo imara zinazosaidia katika kuleta mafanikio. Ndoto yangu ni kuwa daktari wa wanawake na watoto, a gynecologist, na kuwa kiongozi wa kimataifa mwenye kuhamasisha vijana kuleta maendeleo katika jamii na kujenga maisha bora kwa watoto. Mwezi huu ninapanga kuanzisha Teenagers Forum Mwanza itakayohusisha vijana wadogo kujifunza na kupata elimu zitakazosaidia katika maisha na afya zao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mmoja wa watu walionifungua kichwa na kuniogofya leo ni CEO Junior. Mtoto ana confidence, kasimama mbele ya watu, lakini ameionyesha vision yake na ni kijana wa form 3. Miezi miwili iliyopita nilikuwa kwenye usaili wa JKT. Nilikutana na vijana na wasaili. Unamuuliza kijana wa kiume, hii hapa umeandika mwenyewe? Anakuambia ameniandikia mama. Unafikiria huyo ana future? Lakini huyo amekuja na mama yake pale. Nimewahoji, nyie mnatoka wapi? Kumbe wanatoka Mwanza. Mama yake nilivyomuhoji, wadogo zake wako wapi? Akaniambia cheo cha mdogo wake. Ethics, kama alivyokuwa anazungumza mtu wa masuala ya rushwa, inaanzia nyumbani.